Kwa jina naitwa Baraka Mwakalundwa, ni mwalimu pia wa masuala ya IT na ningependa kufundisha namna gani unaweza kuifanya status yako ionekane kwa baadhi ya watu na kwa wengine isionekane. Kwa mfumo mzuri utaanza kwa kubofya status icon yako katika simu yako, group lako la WhatsApp utaona status. Kwa hiyo utabofya kwenye neno status. Baadaye utaingia kwenye settings, kwenye tudoti tule tuwili. Utaangalia juu kuna icon imeandikwa status privacy, utabofya kwenye status privacy. Utachagua kwenye listi kuna my contacts, kuna my contacts except, yani kuna list ya marafiki lakini hawa tu. Kwa hiyo utaminya kwenye my contact except some of these friends. Kwa mfano utachagua wote wanaweza wakaiona status yako. Labda kwa mfano mimi kwa sababu nafundisha, nitachagua baadhi ya watu ambao sitaki labda waione akaunti yangu. Kwa hiyo nitaangalia, oh, okay, nitamchagua programa mwenzangu kwa mfano Adi Mnihuka, nitamtoa pale, nitajaribu kumweka. Baadaye itaonyesha kwamba huyo bwana Adi Mnihuka nimemtoa kwenye status yangu. Kwa hivyo Adi Mnihuka hawezi kuiona status yangu kwa wakati wowote ule, na hii itasababisha kwamba baadhi ya status ambazo zinamhusu yeye, labda nataka kumexpose, hataweza kuziona. Kwa hiyo kuna baadhi ya list itaendelea kuongezeka na kuongezeka kwamba watu fulani waione na wengine wasiione. Kwa hiyo hii ndiyo moja kati ya icon ambayo WhatsApp kwa sasa wameiboresha, na kwa hivyo unaweza ukazuia baadhi ya watu kuona status zako na wengine waweze kuziona. Ni hayo tu, na ningependa kukutakia siku njema na yenye faraja.